Mtazamaji wa Television Tumaini na mtazamaji unayetutazama kupitia akaunti yetu ya YouTube, tunaona wana Sumbawanga wakiwa wamechangamka kabisa, lakini pengine kwa wewe ambaye unatutazama unapata mkanganyiko kidogo kuhusiana na lugha hii ambayo inaimbwa na wanakwaya hawa na wanawake wa Katoliki jimbo la Sumbawanga wakipeleka matoleo yao ama vipaji. Hebu tupate kufahamu basi kutoka kwake mkurugenzi wa Radio Chemchemu ambaye ni Frateri Godrick P. Mundewa. Hii lugha ina maana gani?
Hiyo lugha ni wanakwaya wanajaribu kumwambia Mwenyezi Mungu kwamba nijongee mbele yake nimpelekee zawadi niliyoziandaa, kwani hizi ni yeye mwenyewe ndo aliyenipa. Yeye ndo aliyenipa akanijalia haya yote. Basi kwa namna hiyo tumrudishie yeye hizo shukrani kwa kumpelekea vile alivyotujalia yeye.
Natamani uyatamke maneno ya lugha hiyo ambayo inasikika katika huo wimbo.
Okay, hapo wanaposema twalile tata mawila, yani anamaanisha kwamba nimpelekee Baba zawadi hizi, kwamba mtu alileta tata mawila muli walikapanga kwa vyonsi, kwamba haya yote ametengeneza yeye, ameyaunda yeye, ameumba yeye, kwa hiyo nimrudishie yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu.
Okay. Asante sana Frateri Godrick Mundewa. Mtazamaji, ni mkurugenzi wa Radio Chemchemu ambaye anajaribu kututafsiria hiki ambacho kinaendelea kwa wakati huu. Ni lugha ya Kifipa ambayo tunaisikia kwa wakati huu. Anasema tupeleke matoleo yetu kwa Mungu, yeye ndiye ambaye ametupatia. Haya, mtazamaji, endelea kufuatilia matangazo yetu yanayokujia mbashara kutoka viwanja vya Kanisa Kuu la Epifania, Jimbo Katoliki la Sumbawanga. Kumbuka ni adhimisho la Jubilei, kilele cha Jubilei ya miaka 25 ya uaskofu ya askofu mstahili wa Jimbo Katoliki Sumbawanga Damian Kyaruzi, pamoja naye askofu wa jimbo hili naye anasherehekea miaka 25 ya daraja takatifu ya upadre.